Breez Online TV, the world comes to you.
Jana baada ya kusoma sehemu ya hotuba yangu ya ukaribisho kwa lugha ya Kiswahili, waheshimiwa marais tulipokutana nao kule kwenye kikao chetu, wakawa wameiteua Kiswahili kuwa lugha ya nne itakayokuwa inatumika ndani ya SADC. Kwa hiyo Kiswahili kuwa lugha rasmi ya nne ya SADC. Napenda niwashukuru sana waheshimiwa marais, na hii ni heshima kubwa sana hasa kwa mwanzilishi wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ninakumbuka Mheshimiwa baba wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baada ya yeye kuwa kiongozi wa taifa la Tanzania, baba huyu alikuwa na moyo wa upendo na wa heshima kubwa kwa watu wengine. Huwa swala la kutoa huwa ni gumu sana kutoa. Wapo wanaojitolea kutoa figo wakimsaidia mgonjwa, huwa wametoa. Wapo ambao wanajitolea kwa ajili ya maisha yao kuokoa watu wengine, huwa wametoa. Na kutoa kwa jina la Kiingereza ni kudonate. Kwa hiyo ukishatoa maana yake you are a donor. Kama ni binadamu basi wewe ni mtu ambaye umedonate. Kama ni nchi inaitwa a donor country. Sasa baba wa taifa yeye aliamua kutoa upendo wake na kusacrifice maisha yake pamoja na ya taifa lake kwa kusaidia wengine. Kama mtakumbuka, na bahati nzuri waheshimiwa viongozi wa hapa wanakumbuka, Farm 17 iko Nachingwea, pale palikuwa na wapigania uhuru wa Frelimo. Ukienda Mgagao kule Iringa, kule palikuwa na ANC pamoja na ZANU. Nafurahi kwamba Mheshimiwa Ramaphosa ameshafika Mgagao. Ukienda kule Kongwa, na Kongwa ni jimbo la Mheshimiwa Spika anayeitwa Job Ndugai, na inawezekana sitaki kusema, lakini kambi hiyo ilikuwa na Frelimo, ilikuwa na SWAPO, ilikuwa na ANC, ilikuwa na ZANU, ilikuwa na MPLA na ZAPU. Sasa siwezi nikajua Mheshimiwa Ndugai ni kati ya nani hao waliomzaa huko akiwa huko Kongwa. Lakini tunashukuru kwamba Mheshimiwa Ndugai ndiyo spika wa Bunge la Jamhuri ya Tanzania. Hebu simama wakuone Mheshimiwa Spika. Lakini kule Bagamoyo, Pwani, ilikuwa ni sehemu ya training ya ZANU, Frelimo na ANC. Mheshimiwa Rais wa Zambia, Mheshimiwa Mnangagwa, alitrainiwa kule Bagamoyo akiwa na Samora Machel. Lakini pia kule Mazimbu, Morogoro, ilikuwa sehemu ya ANC na Dakawa ilikuwa sehemu pia ya ANC Morogoro. Ninashukuru Mheshimiwa Rais Cyril Ramaphosa juzi alienda pale Mazimbu na akashuhudia makaburi zaidi ya 70 na kitu yaliyolala pale ya wapigania uhuru ambao walisaidia Afrika Kusini kupata uhuru.
Ametoka kule akanieleza kwamba ameona na ameshuhudia, na majina yote ni ya makabila ya Afrika Kusini ya watu waliolala pale. Na kikubwa alichokuja kukiona, alikutana na watoto fulani, mabinti wakubwa, wamemtafuta baba yao siku nyingi, hawakujua kama amezikwa Mazimbu. Alipofika pale wakakutana pale na wakalikuta lile jina. Ilikuwa uchungu mkubwa sana. Lakini hii inaonyesha ni kwa namna gani baba huyu anayeitwa Nyerere aliyejitoa hata kwa kuileteleza nchi yake ipate shida, watu wake wapate shida kwa ajili ya mataifa mengine yaweze kukombolewa. Lakini historia ya baba wa taifa kwenye mwaka 75 ni jeshi la Tanzania hilo hilo lilioenda Shelisheli kwenda kuzima mapinduzi, na kwa baada ya kuzibwa hayo mapinduzi, nakumbuka Brigedia Jenerali Ngwilizi ambaye ametangulia mbele ya haki ndiye alikaa kwa siku kadhaa na wiki kadhaa akiwa ndio rais wa wakati huo baada ya mapinduzi. Lakini hata baada ya hapo Tanzania imeendelea kushiriki katika misheni mbalimbali. Kule Komoro kwa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais atakumbuka na Watanzania mtakumbuka. Kule DRC kuna majeshi ya Tanzania yanamwaga damu zao kwa ajili ya kuifanya DRC iwe salama na maeneo mengine mengi. Lakini haya yote ni kutokana na uongozi mkubwa na commitment ya baba mmoja, baba wa taifa hili, aliyeipenda taifa hili na akawapenda majirani zake, anayeitwa jina Julius Kambarage Nyerere. Katika shughuli zake zote hizo na zingine nyingi, wale wote aliowatuma na wale wengine wote walioshiriki katika mapambano hayo walikuwa wanatumia lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo jana kuchukuliwa lugha ya Kiswahili iwe inatumika kwenye SADC kama lugha ya nne, kwangu mimi na kwa niaba ya Watanzania wote tumefurahi sana, tumefuta machozi ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.